Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia update na info zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tumepokea taarifa mbaya, taarifa ya majonzi kuhusiana na jamaa aliyekwenda Zimbabwe na akafanikiwa kurudi, lakini alirudi na mtonyo wa kutosha, lakini amefariki dunia. Tutakwenda kujua update, chanzo cha msiba wake ni nini kilichompelekea mpaka akafariki, na tupo na mwanadada hapa ambaye ni jirani yake. Atatupa mrejesho ni namna gani ameweza kufariki, ni tatizo gani ambayo alikuwa anamsumbua mara kwa mara mpaka ameweza kufariki dunia. Aisee, kwanza tungependa kujua dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Naila, ni jirani wa marehemu hapo.
Unaitwa Naira.
Ndio.
Vipi taarifa ya msiba kuhusiana na huyu jamaa aliyekwenda Zimbabwe ambaye
Taarifa ya msiba tumeipokea, japo tulivyoipokea pokea, yani inasikitisha afu inanifanya nisielewe elewe. Na ni jirani yake tu hapa hapa. Kwa tu sisi kama majirani tumelipokea tu msiba wetu basi.
hebu tuelekeze vizuri maisha ambavyo alikuwa anaishi na nyie majirani, na toka alivyotoka Zimbabwe. Kwanza hiyo nyumba anayokaa vipi?
Nianze kwanza na kuishi. Kuishi tulikuwa tunaishi naye vizuri, sio mchoyo kwa kweli akipata. Sio mchoyo, ni mtu mmoja ambaye anacheka na kila mtu, ni mstaarabu. Kuna nyumba ipo ukivuka hii ya kwetu tunaokaa sisi, ya kwanza ya pili, na kwa tuseme kama unavuka nyumba mbili ndio nyumba ipo anakaa yeye hiyo. Ni bomba nyumba. Yaani wewe ndugu mtangazaji ukienda mule, ehe, kwanza tu geti lake afungui yeye. Yaani ni kule kule ndani anakuona anaminya sijui remote sijui nini, sio wengine wa shamba tuvijui. Vinafunguka. Kwa hiyo anaishi maisha yani ya kistaa. Yaani Diamond afiki pale. Watu wanakula bata, sijai kuona. Kwa kweli imeniuma sana. Yaani nilipanga hata kama akifariki, angekuwa hata amesema jirani yangu, hata nakwambia hela nilipoziweka. Kafariki tu hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, yani hapa na huzuni kidogo.
Hebu tuangalie vitu ambavyo vimeweza kumpelekea wewe kama mtu ambaye labda pengine ulifahamu kwa uchache, kwa kuwa nyie mlikuwa mnapata information kidogo, unafikiri ni kitu gani ambacho labda kimempelekea umauti?
Yaani hiyo ndugu mtangazaji, hiyo haipingwi. Hata ukimuita mtoto mdogo hapa atakwambia bwana huyu amezidi wanawake. Alafu mtata wanawake wake, hey, hajawahi kuchukua mwanamke hata mmoja mweusi kama sisi. Yaani leo Mchina, kesho Mwarabu, nishaletewa hadi Muhindi hapa.
Ina maana wewe si rangi yako nyeupe, kwa ina maana na wewe ulipata nafasi.
Hapana, yani nazungumzia mwanamke wa kibongo. Yaani wa kibongo anasema yeye hajaona kwa hela alizonazo yeye. Mwanamke akimchukua atamwambia tu 300,000, 400,000, kwake sasa anaona ni kama makaratasi. Kwa hiyo anachoma nauli yake, anapanda mandege huko, anafuata watu nje huko mademu wanaoeleweka. Sio sisi tunaokaa Uswahilini. Akija demu hapa na kuongelea lugha hata ambayo huijui. Hivi.
Vipi kwa upande wenu, mlikuwa mnapata nafasi hata kuongea naye nini?
Kuongea naye kwa kweli tunaongea naye hivi, ila hivyo hivyo unajua mambo ya kistaa. Utasikia Alex, hata 5,000 mwanangu akiwa nacho natupa vya 5,000 5,000 vyake vya 10,000 10,000 tumekula sana. Kwa sababu yeye kawaida yake kienda dukani akinunua kitu, yani ile change inayobakia hawezi kuweka mfukoni kwa sababu inatoboa mifuko yake.
Kwa hapa mtaani hakuna demu wake ambaye alikuwepo nini, labda hata angalau?
Hapana, sijawahi kumjua na simjui. Yani na mimi hamna kitu ambacho kinapita nisikione, nisikifikie mimi na ila mcharuko hapa. Yani kila kitu nakijua. Lakini sijawahi kufikia wala katika upelelezi wangu wote kujua kama mwanamke wa hapa anaye, sijawahi. Toka nimezaliwa na toka nimeanza kukaa hii nyumba na toka ameshakuwa jirani yetu, sijawahi.
Hebu msiba umesema umeondoka asubuhi leo, kwao wapi?
Kwa anakaa Mbeya huko, sijui Mbeya, sijui Dar. Yani hata sielewi vizuri kwa sababu tulikopo naye tu hapa ujirani. Unajua watu kishakuwa master star ukiwauliza anaweza akakwambia hata anakaa hata Zambia huko, kumbe mtu anakaa Dodoma. Ila mimi nilivyosikia mazishi wanavyoenda kuyazika, wanaenda kuzikia ni Morogoro, sijui Morogoro wapi, sijui ndio niliposikia mimi hivyo.
Ndio kwao.
Ndio ina maana.
Okay, tuangazie sasa maisha kabla ya na nyie ambavyo mlimjua alikuwa anaishi kabla ya maisha yake alikuwa anaishi wapi kabla ya hapa kupanga?
Kwa kweli alipo maisha yake yale kuwepo ya kwangu mazuri unavyoniona hapa. Na kaka ni nyumba hii at least. Kwa sababu ya kazi zake kama tulivyokuwa tunazijua alikuwa anauza viatu huko, yani nilivyokuwa nasikia na watu walivyokuwa wanaongea, na sio mmoja wala sio wa kwanza, sio wa
Kupata story yani hapa na pale, nini jamaa alikuwa anafanya kazi gani?
Ndio hizo story ninazokuambia. Unakuta tukikaa tunaambiwa, na sijaambiwa na mtu mmoja wala wa pili kwamba yeye kazi yake na story zake yani ni kusema yani anauza viatu, na alipokuwa anauzia sijui Kariakoo anaita sijui ni maisha fulani hata yangu mazuri alikuwa anaishi yeye mwanzo, na maana mimi naishi hata yani vizuri kuliko yeye nikisema mwanzoni alivyokuwa anaishi, yani kula yake yeye kwa siku mara mbili. Hadi tukawa tunajiuliza tunamsaidiaje, wanamsaidiaje wanaomjua. Ilikuwa kina kipindi nafikia marafiki zake wanakaa wanaongea, jamani sisi kama marafiki tuchange tumnunulie mwenzetu hadi suruali.
Okay, tuangalie, si tumefika hapo kwenye nyumba ambapo alikuwa anakaa, tumechunguza, lakini kumeonekana hakuna mlinzi, hakuna mtu yoyote, na ndio maana tumekuja kwako. Mlinzi alikuwepo kabla ya kupangishwa au mlinzi alikuwa analipwa na huyo jamaa ambaye alikuwa anakaa?
Yaani cha kwanza nyumba yake haina mlinzi na hamna mwizi ambaye anaweza kaingia mule ndani. Kwa sababu karibia vitu vyake vyote vinaendeshwa na mashine. Yaani kuanzia geti lake nilokuambia. Yaani ukiona ametoka pale kama mwizi, ukishika tu geti lile sijui ndio unapigwa shoti. Yaani anaishi maisha fulani ya kidigitali, yani yeye mwenzetu mambo ya mbele mbele huko ndo anayajua maisha yake anayoishi. Hamna mwizi. Lakini sasa najiuliza. Umesema mmeenda?
Hatujaona mtu yoyote pale, hamna mtu. Au naye kaishaenda kwenye mazishi huyo mlinzi?
Mimi nikajua ni hamjamkuta hata mdada yoyote.
Hamna mdada yoyote.
Imenisikitisha sana. Maana mimi nikajua mtamkuta mwanamke, yani haijawahi kupita siku hana mwanamke mule ndani jirani yetu.
Sasa si yeye, si ndio hivyo amepelekwa kuzikwa au wameenda wote?
Sijajua kwa sababu hana mmoja, wapo wengi. Sasa ukiniuliza hapo kama wameenda au hawajananili sijui, ila wapo wengi na nishakwambia hawatoi hapa. Anawatoa mbele huko.
Ina maana hao madem zake alikuwa anakaa nao hawatoki, wakishaingia hawatoki.
Wanatoka. Yaani yeye anamchukua mwanamke leo, anakaa naye siku mbili tatu, anamrudisha mwenyewe kwa nauli yake. Tena anapomrudisha huyu anaingia na mwingine. Kwa sasa ndio maana ulivyoniambia kwamba eti hujakuta mtu, nimeshindwa kuelewa. Nimeshindwa kuelewa kwa nini hujakuta mtu pale. Yaani mimi nijua moja kwa moja utakuta msichana au msichana atakuwa amekimbia. Yaani najiuliza maswali ambayo siwezi kuyajibu mimi mwenyewe.
Nyewe mkikaa nje, anapokuwa labda akitoka akiingia, mkimwomba labda hela za vocha, ulikuwa ufikiri labda kwamba akikutongoza vipi ungeweza kumkubali?
Ningemkubali babangu kwa maisha anayoishi hao watu. Yaani ningemkubali tena haraka, ni hata tu angeniambia njoo nidekie. Yaani nakwambia nisingevaa hata nguo. Ningemkubali kabisa kwa sababu ndani kwake tu si umeingia ndugu.
Tumeona maisha fulani hivi kama upo paradiso.
Yaani ningekubali hata kama na ukimwi ningeishi naye hivyo hivyo. Tukimradi tu nikubali niishi na mimi maisha niwe kama kina Beyonce huko.
Hata wewe piskali, lakini
Mimi mzuri, lakini nashangaa tu sijui kwa nini hajajichanganya kwangu.
umeolewa.
Na ningemloga.
Umeolewa.
Hapana, sijaolewa.
Oh, mtazamaji, chombo hii hapa, drop comment. Ehe, tuzungumzie sasa kwa jinsi ambavyo sasa amekwenda sasa kuzikwa nini na nini. Mnafikiri labda mwenye nyumba labda kodi ilikuwa kama shingapi labda afu ambazo labda alikuwa analipa jamaa na kodi yake vipi, inaweza aliitaisha?
Kwa maana yeye kawaida yake yeye kodi, yeye kama yeye analipaga miaka 5, miaka 7. Sasa nashangaa yani baba mwenye nyumba anakula bata sana. Kwa maana amelipa kodi ya muda mrefu, amekaa kidogo, amekufa. Kwa hiyo inabakia sasa sijui tunafanyaje. Yaani natamani hata mimi tu aniambie tu nikakae kwa muda.
Si bora usingizie kwamba una mimba yake.
Sasa mimba jamaa, mimba afu nishasema sina mchumba.
Yani usingizie kama una mimba alafu msibani uende ukakae pale. Umalizie kodi yake.
Hapana, siwezi. Kwa sababu sawa na hela, lakini bila yeye mule ndani unaweza usiishi. Maana tulikuwa tujue anafanya kazi gani. Sijui kaenda kuchukua hela kwa wachawi, sijui anauza dawa, maana nilima unga hatuelewi. Ila mimi nimeshangaa tu alivyotoka Zimbabwe kaja maisha mazuri kabisa. Sasa yaani hatuelewelewi hela zake kazipata wapi? Hatuelewi. Kwa hivyo nashindwa sasa nikuelezaje, mimi sijui hela zake kazitoa wapi. Kwa hiyo mwenyewe pale naogopa. Nyumba nzuri sana kukaa peke yako pale, hapana.
Okay, poa. Asante.